As we continue in the book of Peter, we continue knowing who we are. We are a royal priesthood. We are a chosen generation, and we are not going down. So let us put our hands together, even as he comes to the altar, in the mighty name of Jesus.
Right, thank you so much.
Asante sana.
Thank you. Good morning, church.
Asante, hamjambo kanisa.
Good morning, church.
Hamjambo kanisa.
I want to thank all of us that came early in the morning for prayers,
Naomba kuwashukuru kila mmoja wetu aliyefika mapema kwa ajili ya maombi,
because we know that we are commanded to pray.
maana najua kwamba tumeamrishwa tuombe, tumeamrishwa kuomba
We are commanded to pray. In 1 Peter chapter number 4, verse number 7,
katika Petro wa kwanza 4:7,
we are told, be serious in your prayers.
na tuambia kwamba muwe na akili katika maombi, muwe na akili katika maombi.
Be serious in your prayers. So we need to be serious in our prayers,
Kwa hivyo inatubidi kuwa na akili katika maombi,
appreciating that Christian life
tukifurahia kwamba maisha Mkristo
is not fanfare.
si mahala tu pa michezo, ni mahala pa vita.
It is warfare. We are not in a cruise ship.
Hatuko katika chombo cha furaha, tuko katika chombo cha vita.
We are in a battleship. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And in Ephesians, we are told to put on the full armor.
Na katika Waefeso tumeambiwa tuvae zana zote za vita, ya kwamba hatimaye ndugu zangu, muwe na ujasiri katika Bwana na katika nguvu za uweza wake, mvalie zana zote ili mkaweze kusimama katika siku mbaya.
That finally, brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Put the whole armor that you may be able to stand in the evil days. If you read from Ephesians chapter number 6, from verse number 10 to verse number 18,
Ukisoma katika Waefeso mlango wa 6 mstari wake 10 hadi 18,
you will see that God is giving us a full armor,
unaona utapata kwamba Mungu anatupatia zana zote za vita.
and it has offensive weapons and defensive weapons.
Kuna zile zana za kushambulia na zile za kujikinga,
And there is an offensive weapon, which is the word of God.
na kuna zana ya kupigana ambayo ni neno la Mungu,
It is the sword of the Spirit.
ya kwamba ni upanga wa Roho, ni neno la Mungu.
It is the word of God. Then in verse 18 it says that we pray always.
Na kisha mstari wa 18 yasema tuombe wakati wote, kila wakati tuombe.
Pray always. Pray always. So it is good to pray.
Kwa hivyo ni muhimu kuomba.
Most people love to be prayed for.
Watu wengi wanapenda kuombewa,
Many people call for others to pray for them,
wengine wanawapigia shimo, wengine waombee,
to put them before the Lord in prayer.
wakaweze kuwapeleka mbele za Bwana kwa maombi.
Praise the Lord. But God instructs us to pray.
Lakini Bwana hatushauri tuombe, tuombe.
To pray. So thank you for those that came for prayers.
Kwa hivyo nashukuru kwa wote waliofika kwa maombi,
And indeed, I want to remind you that our prayers in the Lord are never in vain.
na kisha naomba kuwakumbusha kwamba maombi yetu katika Bwana sio bure.
The Lord who hears, he surely answers prayers.
Bwana ambaye anashikia kwa hakika anajibu maombi, kwa hakika anajibu maombi.
He surely answers prayers. Though it may tarry, it shall surely come to pass.
Huenda ikakawia, lakini hatimaye lazima itatimia.
In the process of time, God begins to make necessary arrangements
Katika wakati pao Mungu anaanza kufanya maandalizi muhimu ili akushangaze, akupe unachokihitaji kwa jina la Yesu Kristo.
to surprise you, to give you that which you require in the name of Jesus Christ. You may have prayed for 1 year.
Huenda umeomba kwa mwaka mmoja,
You may have been prayed for one item for a whole year.
pengine umeombea jambo moja kwa mwaka mzima, lakini omba mara tena, omba mara tena, ya kwamba mbingu zitafunguka.
But pray again. Pray again. The heavens shall open. And I prophesy upon your life.
Na kisha natabiria maisha yako ya kwamba aliyesubiri kwa muda mrefu, naomba muujiza wako mkubwa.
May you who have waited longer, may your miracle be bigger. Because we know that in the natural,
Na maana twaelewa katika hali ya asili ya kwamba kiwango cha kugojea kujifungua ndivyo mtoto huwa mkubwa,
the bigger the gestation period, the bigger the baby. You cannot compare the gestation period of an elephant and that of a rabbit.
ya kwamba kipindi cha kutarajia kujifungua cha ndovu na sungura huwezi fananisha.
All truth is parallel.
Ukweli wote unabaki sambamba, ukweli wote unabaki sambamba, na Mungu anatunenea, Mungu anatunenea.
All truth is parallel. And God speaks to us. He speaks to us. So I don't know for how long you have waited.
Kwa hivyo sielewi ni kwa muda gani umesubiri, lakini msichoke kumgoja Bwana, maana yeye hajachoka kwako.
But don't give up on God, because he has not given up on you. Though it tarries, it shall surely come to pass.
Hata kama itakawia, kwa hakika hatimaye itafika, na kisha utaweza kushuhudia muujiza mkubwa
And you shall testify a big miracle out of the prayers that you have prayed before the Lord.
kutokana na maombi ambayo umeomba mbele za Bwana.
Amen and amen.
Amina na amina.
We want to get into our Bible study.
Nataka kuingia katika mafunzo yetu ya Biblia, na hapa ndipo tunajengeka katika neno.
And this is where we are rooted in the Word. When we were praying, we are mostly speaking to the Father.
Wakati kwa tunaomba zaidi tunanena na Baba, lakini tufikapo kwa mafunzo ya Biblia sasa ni Baba anayetunenea,
But now when we come to Bible study, now it is the Father speaking to us. Because we have a Father who hears and talks.
kwa maana tuna Baba anayeshikia na anaongea, anashikia na anaongea.
He hears and he talks. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So he is speaking to us through his word.
Kwa hivyo ananena kwetu kupitia neno lake, na naomba asubuhi ya leo ya kwamba Bwana atatia upako masikio yetu
And I pray that this morning, the Lord shall anoint our ears, and we shall hear that which he is speaking to us,
na tasikia kile ambacho ananena kwetu, na ya kwamba maisha yetu yatabadilishwa kwa jina la Yesu Kristo.
and that our life shall be transformed in the name of Jesus Christ. Last Sunday we were in 1 Peter chapter number 2,
Katika Jumapili iliyopita tulikuwa katika waraka wa kwanza wa Petro mlango wa pili, tukashughulikia hadi mstari wa 11, mstari wa 10 na hata 11, tukagundua
and we covered verse number 11, verse number 10 and 11. We discover that Peter was telling these scattered churches
ya kwamba Paulo akiwanenea kanisa hili lililokuwa limetawanyika, ya kwamba siku zile, ya kwamba hatukuwa watu, hatukuwa taifa, lakini sasa tu taifa.
that in those days that we were once not a people. We were once not a people, but now we are the people. We are the people.
Sisi ni taifa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You see, these words are significant because even in some of the constitutions,
Unaona hili neno ni la muhimu, maana katika katiba nyingi
we see these words being adopted.
tunaona haya maneno yakiweza kuchukuliwa, sisi watu.
We the people. Praise the Lord. But now we are not only Kenyans, but we are the people of God.
Bwana asifiwe. Lakini sisi sio Wakenya pekee, lakini sisi ni taifa la Mungu, sisi ni wana wa Mungu.
We are the people of God. We were not once not a people, but now we are a people.
Wakati mmoja hatukuwa taifa, lakini sasa tumekuwa taifa.
And we reviewed the fulfillment of the prophecies in Hosea.
Na tukarejelea utimizo wa unabii katika kitabu cha Hosea,
How Hosea was told, name this child,
ambavyo Hosea aliambiwa mpatie huyu mwana jina ya kwamba nyinyi si watu wangu.
you are not my people. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But now he says, now you are my people.
Lakini anasema sasa mu watu wangu
And we have obtained mercy.
na mmeweza kupata rehema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We started also in verse number 11,
Na kisha tukaanza mstari wa 11 ambapo Petro alikuwa anawahimiza Wakristo, akawa anawahimiza na anawaambia wapenzi.
where Peter was encouraging the Christians. He was encouraging them and he was telling them, beloved. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He begins that instruction
Mnaanza ushauri huo kwa kitambulisho, wapenzi, wapenzi, maana wanapendwa na Mungu.
with identity. Beloved, beloved, because they are loved by God. Though they were scattered in the 5 provinces, it could be very easy for the devil to whisper to them
Licha ya kuwa walikuwa wametawanyika katika maeneo matano, ingekuwa ni rahisi sana shetani kuwanong'onezea ya kwamba Bwana amewasahau.
that the Lord has forgotten you. But Peter tells them, but you
Lakini Petro anawaambia, lakini nyinyi ni taifa teule.
are a chosen generation. Even when he comes to give them about abstinence,
Hata anapokuja kuelezea kuhusu kuepukana na, anaanza na kitambulisho ya kwamba wapenzi, ni jambo muhimu sana
he starts with the identity that beloved. It is a very good thing when to know that you are loved.
kuelewa ya kwamba unapendwa.
When we were in school, our teachers tried to teach us how to write letters.
Wakati tulikuwa shuleni, walimu walitufundisha namna ya kuandika barua,
And one of the things that we were told we must include
na jambo moja ambalo tuliambiwa lazima tuweze kulitumia ni kwa mpendwa.
is dear sir.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because when you read that, you acknowledge that this person
Kwa sababu ukisoma hayo unakubaliana huyu na huyu mtu ya kwamba anakunenea wewe kwa hali ambayo inaonyesha ya kwamba wewe ni mpenzi kwake.
is addressing you in a manner that suggests that you are dear to them. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So they start with dear.
Kwa hivyo inatangulia kwa mpenzi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And Peter here, he starts with beloved.
Na Petro hapa anaanza kwa wapenzi ya kwamba hawa watu wanapendwa.
That these people are loved, not only by Peter himself, but also by God.
Si Petro pekee anawapenda, la hata Mungu.
How good it is to know that you are loved by God.
Ni jambo zuri kiasi gani kuelewa ya kwamba unapendwa na Mungu.
To know that you are loved by God.
Kuelewa ya kwamba unapendwa na Mungu ni jambo zuri kiasi gani kuelewa ya kwamba unapendwa na Mungu.
How good it is to know that you are loved by God. So before he gives rules, he begins by emphasizing and confirming the identity of these Christians.
Kwa hivyo kabla ya kutoa maagizo, anatangulia kwa kusisitiza na kufafanua kitambulisho hiki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Beloved, which establishes a covenant affection
Mapenzi ambayo inathibitisha ya kwamba mahusiano ya kiagano kabla ya marekebisho yoyote.
before any correction.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So he says, beloved, then I beg you, as sojourners and pilgrims,
Kwa hivyo anasema wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri.
praise the Lord, you must abstain from fleshly lusts which war against the soul.
Bwana asifiwe. Lazima muepukane na tamaa za mwili zipiganazo na roho.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we as the church today, we are also sojourners.
Kwa hivyo kama sisi kama kanisa leo, sisi pia ni wapitaji na sisi ni wasafiri.
We are also pilgrims.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And we have a city.
Na tunao mji, sisi ni wa ufalme fulani ambapo Mungu ndiye mfalme wa wafalme.
We belong to a kingdom where God is the King of Kings. We are kings and priests.
Sisi ni wafalme na makuhani.
We are sojourners in this world.
Sisi ni wapita njia duniani humu.
We are sojourners in this world.
Sisi ni wapita njia duniani humu.
And it is good to know that when you are a sojourner, then whatever Peter said in 1 Peter 1:17
Na ni vema kufahamu ya kwamba wakati wewe ni mpita njia, alichokisema Petro katika Petro 1:17 ni cha muhimu sana kwetu, ya kwamba lazima tuwe na mwenendo
is very important for us, that we must conduct ourselves through our time of stay here in fear.
kupitia wakati wetu wa kuishi hapa kwa hofu.
Anybody that has visited a relative and they have stayed in that place for a day or two, there is a way they behave, because you know that this is not your home.
Kila aliyemtembelea jamii yake na amekaa pahala pale kwa siku moja au mbili, kuna jinsi ambavyo wanafanya mambo. Maana unaelewa kwamba hapa jinsi nyumbani pako, utakuwa ukiwakumbusha siku tarehe fulani fulani nitakuwa nikirejea nyumbani, nitakuwa nikirejea nyumbani.
You will still be reminding them, such and such a date, I shall be going home. I shall be going home. So you don't go and camp there as if now you have arrived.
Kwa hivyo hautaenda kupiga kambi pale, ni kana kwamba sasa umefika.
Praise the Lord. There is a way you behave when you visit any place.
Bwana asifiwe. Kuna jinsi utakavyo mkiendapo mahala popote, wakati unatembelea mahali popote,
When you visit any place. When we have foreigners in our country, when we have foreigners visit our country,
wakati tuna wageni wanatembea nchini mwetu, hata wanakuwa waangalifu sana, hata wanakuwa waangalifu sana kufuata sheria, kufuata alamani, wala wasipotee.
they are even very careful. They are even very careful to follow the rules, to follow the maps. Otherwise, they'll be lost. If you travel another country, you need to be very careful so that you observe the rules.
Ukizuru nchi nyingine lazima uwe makini sana ili uweze kufuata sheria.
In Kenya, sometimes, we cross even without looking right or left.
Katika nchi ya Kenya wakati mwingine tunavuka bila kuangalia kushoto ama kulia,
Even when the light, if there are traffic lights, are not red,
hata wakati taa za trafiki ziko nyekundu tunapita tu.
we run across. Praise the Lord. But when you go to another person's country,
Bwana asifiwe. Lakini ukienda katika nchi ya mtu mwingine lazima uwe makini sana, kwa sababu maana ukishikwa utakuwa katika shida kubwa, maana hilo ni taifa tofauti, hapo ni taifa tofauti.
you have to be very careful. Because number one, if you are arrested, you are in deep trouble. Because that is a different nation. It's a different nation. So you have to follow the rules.
Kwa hivyo lazima ufuate maagizo, lazima ufuate sheria, lazima uwe mwangalifu,
You have to follow the rules. You have to be careful. You have to conduct yourself in fear
lazima uwe na tabia ya kuwa na hofu
when you are in another person's place, country.
unapokuwa katika mahala pa mtu mwingine au nchi nyingine, ukiwapata watu wengine, ya kwamba tuna ile tajriba, kuna jinsi ambavyo tunafanya mambo.
When you visit other people, we have some decorum. There is a way we behave. You don't visit somebody's place and you put your feet on their table.
Hautembelei mtu mahala pake kisha ukawekelea miguu yako mezani.
It is possible for you to do that in your house.
Ni wawezekano ufanye hayo kwako nyumbani, lakini ukimtembelea mwingine kwake, ya kwamba hili jambo la heshima, ya kwamba unakuwa na tabia nzuri, unakuwa na tabia ambayo
But now when you visit another person's house, courtesy calls that you behave in decorum. You behave in a way that suggests that you are a hospitable person.
inaonyesha ya kwamba wewe ni mtu anayeweza kukaribishika.
And that is what Peter is reminding these people.
Na hilo ndilo Petro anawakumbusha watu,
And that is what he is reminding us today.
na hilo ndilo analotukumbusha siku ya leo, ya kwamba miaka 2000 iliyopita, ya kwamba hili neno lingali muhimu kwetu, ya kwamba sisi ni wapita njia, sisi ni wasafiri, sisi ni wasafiri,
2,000 years ago, that this word is still relevant for us. That we are sojourners. We are sojourners. We are sojourners. We must conduct our stay here
na lazima tuwe na tabia tunapobaki hapa kwa hofu.
with fear. And he says that abstain.
Na nasema ya kwamba
Abstain from worldly flesh
tuepuke kutokana na tamaa za mwili
that war against the soul.
zipiganazo na roho,
War against the soul.
zinazopigana na roho.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So it talks about the fleshly lusts and the war against the soul.
Kwa hivyo anaongea kuhusu tamaa za mwili na kisha vita dhidi ya roho.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We know that man is a spirit.
Tunajua kwamba mwanadamu ni roho, anaishi katika mwili na nao nafsi na nao ama moyo.
He lives in a body and has a soul. And has a soul. When a person dies, the terminology changes.
Na wakati mtu anakufa, ya kwamba maneno yanabadilika.
People start asking, where have they kept the body?
Watu wanaanza kuuliza, wameweka mwili wapi?
Where have they kept the body?
Wameweka mwili wapi? Bwana asifiwe.
Praise the Lord. He left.
Aliondoka, aliondoka.
He left. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So there is the spirit, there is the body, and there is the soul.
Kwa hivyo kuna roho, kuna mwili na kisha kuna nafsi.
And Peter is saying, abstain from fleshly lusts which war against the soul.
Na Petro anasema epukana na tamaa za mwili zipiganazo na roho.
This is something that is of the body that is also affecting the soul.
Hili ni jambo lilo la mwili ambalo linaathiri roho, linaathiri roho.
It is affecting the soul. And we are told to abstain.
Na tunaambia kwamba tuepukane na tuepukane.
To abstain. We covered that on Sunday. And we said that this is not accidental omission,
Tulishughulikia haya Jumapili na tukasema ya kwamba huku si kuepuka kwa kiajari, lakini ni kwa kauli.
but it is a You are doing it with intentionality.
Unafanya kwa kukusudia ya kwamba unaepukana na, ya kwamba unakaa mbali na, unaondokea, umeondokea tamaa za mwili ambazo zinapiga roho.
You are avoiding. You are abstaining. You are abstaining. You are abstaining fleshly lusts, which war against the soul. I remind you today again that every Christian is a soldier in the army of the Lord.
Na kukumbusha mara tena leo ya kwamba kila Mkristo ni jeshi
We have a full armor.
askari katika jeshi la Bwana.
We have a full armor.
Tuna zana kamili, tuna zana kamili, si za kurembesha tu, lakini ni kwa sababu tumo vitani, tumo vitani.
It is not decorative, but it is because we are at war. We are at war. The language that Peter uses here is military language.
Ya kwamba lugha ya Petro anayoitumia hapa ni lugha ambayo ni ya kijeshi,
War against the soul.
vita ama vita dhidi ya roho,
War against the soul.
vita dhidi ya roho.
So when you hear war, then that means that it is not leisure.
Kwa hivyo tunaposikia vita, hii inamaanisha kwamba si jambo la kufurahia, si jambo tu la kufurahia, si uraibu, ni vita.
It's not leisure. It is war. And we know from the scriptures that the war began in heaven.
Na tuelewa toka kwa maandiko ya kwamba vita ilianza mbinguni, vita ilianza mbinguni.
War began in heaven. This devil
Huyu Ibilisi ambaye hata hakuwa mtiifu kufuata maagizo ya Mungu, akaona atajiinua juu akuwe sawa na Mungu.
that was not even obedient to follow God's instructions, that he thought he would elevate himself to be equal with God. This devil, that even when Jesus was sent here, after he has fasted for 40 days and 40 nights,
Huyu Ibilisi, ya kwamba hata Yesu alipotumwa hapa baada ya kufunga kwa siku 40 mchana na usiku kutwa, angali anafuata Yesu na anajaribu kumshawishi mwabudu ya kwamba ninamie na nitakupa.
he still follows Jesus and tries to make him a devil worshipper. That you bow before me and I will give you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This devil, we wage war against him.
Huyu Ibilisi tunapigana dhidi yake, tunapigana dhidi yake, na zana zetu za vita ni nguvu katika Bwana, na lazima tuepukane na tamaa za roho za mwili zinazoleta vita ndani, ambazo zinaleta vita dhidi ya roho.
We wage war against him. Our weapons of warfare are mighty in the Lord. And we have to abstain from fleshly lusts that cause internal wars, that cause wars against the soul. We covered several of them on Sunday.
Tulishughulikia baadhi yake siku ya Jumapili,
The fleshly lusts which wage war against the soul.
tamaa za mwili ambazo zinaleta vita dhidi ya roho.
Praise the Lord. It could be bitterness.
Bwana asifiwe. Na kwanza kuwa ni uchungu wa moyo, hata hasira, hata uzinzi, hata kuwa na uchafu, aina yoyote ya uchafu ambaye hamtukuzi Mungu,
It could be anger. It could be sexual immorality. It could be filthiness. Any form of impurity that does not glorify God. That wage war against the soul.
hiyo yaleta vita dhidi ya roho, na ni gumu
And it is sad to see that the Lord is pleading with us.
kuona ya kwamba Bwana anatuomba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because all scripture is God's inspired.
Kwa sababu maandiko yote ni pumzi ya Mungu.
So when we read the word, it is God speaking to us.
Kwa hivyo tunaposoma neno, ni Mungu anenaye kwetu.
So it is God that is telling us, I beg you, I beg you, I beg you, as sojourners and pilgrims, abstain, abstain from fleshly lusts.
Kwa hivyo ni Mungu ambaye anatuambia na wasihi, na wasihi, na waomba ama na wasihi, kama wasafiri ama wapita njia na wasafiri, ziepukeni, ziepukeni tamaa za mwili.
Praise the Lord. You see these fleshly lusts, the devil may make sugarcoat them
Bwana asifiwe. Unaona tamaa za mwili ya kwamba Ibilisi anaweza kuzilebesha
into something that looks funny or exciting, but they are still sin.
zikawa kitu cha ajabu ama kitu cha kupendeza, lakini zingali dhambi.
Sin is sin.
Dhambi ni dhambi, dhambi ni dhambi.
Sin is sin. It doesn't matter what nickname the devil gives it.
Haijalishi neno la majazi lililopewa.
Praise the Lord. You know, sometimes we tell lies.
Bwana asifiwe. Unajua wakati mwingine tunaongea uongo, tunaongea uongo, lakini hatuiti uongo, tunaupatia jina.
We tell lies, but we don't call it lies. We give it another name. Nilimpiga mboka.
Aha.
Nilimpiga kiraka. But it is a lie.
Lakini uongo ni uongo.
It is a lie. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In other words, the devil is trying to sugarcoat
Siri nyingine ya kwamba Ibilisi anajaribu kurebesha uongo
lies to look something that is lucrative.
uonekane kitu cha kupendeza.
When the Lord tells us that we should not look at another woman lustfully,
Bwana anatuambia ya kwamba tusionee wivu wa mwanamke wa mwenzako.
what the devil tells us, and he even gives a song for us,
Ibilisi anachotuambia, na hata kisha anatupa wimbo sisi.
utakula kwa macho. Praise the Lord.
Amen.
It is a sin.
Ni sawa sawa, ni dhambi.
But now we are singing it.
Na sasa tunaimba na ni dhambi.
We are now singing it. And it is a sin. It is a sin. May the Lord help us to abstain.
Naomba Bwana tusaidie tukaweze kuepuka, tukaepukana
To abstain. We have been given the word and we are told abstain.
patiwa neno na tumeambiwa kwamba tuepuke.
How do you feel when the Lord is begging you
Unahisi vipi wakati Bwana anakusihi uweze kuepuka?
to abstain?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. May the Lord help us.
Naomba Bwana tusaidie.
May the Lord help us.
Naomba Bwana tusaidie.
So today we are supposed to start in verse number 12.
Kwa hivyo leo tulikuwa tuanze, ama tunafaa kuanza mstari wa 12.
It says that having your conduct honorable among the Gentiles, that when they speak against you as evildoers, they may, by your good works which they observe, glorify God in the day of visitation.
Tunasoma waraka wa kwanza wa Petro mlango wa pili mstari wa 12 wasema, Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwazingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Peter has talked about abstinence,
Kwa hivyo Petro ameongea kuhusu kuepukana,
and that is intentional resistance.
na huo ni upinzani wa kukusudia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And today we are being reminded by the word that we must have a renewed spiritual discipline
Leo tukumbushwa na neno ya kwamba lazima tuwe na nidhamu iliyofanywa upya ya kiroho,
because the intensity of the war is on the increase.
kwa sababu kiwango cha vita kinaongezeka,
The things that wage war against our soul,
ya kwamba mambo yaletayo vita dhidi ya roho zetu pengine yamekuwa maradufu ama pengine mara tatu zaidi, iwapo ingelinganishwa na siku ambazo tunaishi
possibly they have doubled or tripled. If we were to compare the days we are living in with the days that Peter were living in.
na nyakati zake Petro alimoishi.
Praise the Lord. So the intensity of the war is with no doubt on the increase.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo kilindi cha vita haina shaka katika kiwango cha kuongezeka.
But then he says from verse number 12 that we must have a honorable conduct.
Kisha anasema kwa mstari wa 12 kwamba lazima tuwe na matendo mazuri, lazima tuwe na matendo mema,
Honorable conduct. We must be living sermons among the nations.
lazima tuwe shuhuda zinazoishi kati ya mataifa.
It is true, we are not saved by works.
Ni ukweli, hatujaokoka kwa matendo, tumeokolewa kwa neema kupitia imani, lakini sisi ni mashahidi, ni mashahidi, sisi ni mabalozi wa Mungu.
We are saved by grace through faith. But we are witnesses. We are witnesses. We are God's ambassadors. We cannot misrepresent God.
Hatutakosa kumwakilisha Mungu, hatutafanya watu wachukie Kristo kwa mienendo yetu.
We cannot make people hate Christianity by our conduct. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We must have a honorable conduct.
Lazima tuwe na matendo mazuri.
God is instructing us that we must have our conduct honorable.
Mungu anatuagiza lazima matendo yetu yawe mazuri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
A few years ago, I believe even right now it is still happening, in the public sector,
Miaka michache iliyopita, naamini hata sasa ingali inatendeka katika ulingo wa umma ama sekta ya umma, ambapo watu wanataka kupata kazi, serikali yenyewe haiwaamini nyinyi, wanakuambia,
where people want to get jobs, the government itself don't trust you. They tell you, you must go and get a certificate of good conduct,
wanakuomba kwenda kupata cheti cha matendo maana tabia nzuri,
even when the government is the employer.
hata wakati serikali ndio inakuajiri,
In as much as they have all the data concerning your life,
hata kama wana takwimu za maisha yako yote, wanataka ulete wewe mwenyewe,
they want you to bring it so that it can be a natural filter system.
ili kawa ni kichungi cha asili.
So that if your good conduct is not good,
Iwapo cheti chako cha matendo si kizuri,
then you don't bother to apply for the job.
kwa hivyo hautakuwa na wakati wa kuweza kuomba kazi.
I know some of us have applied for good conduct.
Najua wengi wetu pengine wameweza kuomba hicho cheti cha matendo mazuri, cheti cha matendo mazuri.
Good conduct, good conduct. One time we employed
Wakati mmoja tuliajiri mfanyakazi na walikuwa na barua nzuri sana, lakini katikati ya wakati
a staff, and they had very nice papers. But along the way, out of something, we just decided to do some deep search.
ya kwamba kutokana na kauli ya kufanya uchunguzi wa ndani, Bwana asifiwe,
Praise the Lord. We check your social media channels.
tukaweza kufuatilia mitandao yako,
What are those things that you post?
mambo yanayo yaweka pale ama pakua pale.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Then we discovered that one of them had an issue.
Kisha tukagundua ya kwamba mmoja wao alikuwa na jambo ama swala, alikuwa na swala.
Had an issue. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He was allegedly arrested.
Alikuwa ameshikwa. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. A few years before, I think 3 or 4 years,
Miaka michache iliyotangulia, miaka miwili, tatu, mitatu, minne hivi,
having strangled somebody to death.
alikuwa ameshindana, amenyonga mtu kufikia kifo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And we could not wait whether the good conduct says that he has good conduct.
Na hatungegoja iwapo cheti cha matendo anasema alikuwa na matendo mazuri.
This thing should not be mentioned amongst you.
Haya mambo hayafai kutajwa miongoni mwenu.
And when you looked at this, you will not even believe your eyes.
Na unapotazama haya hata utaamini macho yako.
And you think that your search engine is faulty.
Unajaribu, unatafuta mambo hayo. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And you check again.
Na unatafuta mara tena,
And even without blinking an eye, we tell them that your services are no longer required here.
na hata bila kufunga jicho unamwambia kwamba huduma zako haihitajiki tena hapa.
You are a good worker.
Wewe ni mfanya Nzuri, lakini tafuta bahati yako mahala kwingine.
But try your luck elsewhere. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because you see, he has a history.
Kwa sababu unaona ana historia,
And sometimes history repeats itself.
na wakati mwingine historia hujirudia.
The Englishman said
Wale watu wa kizungu walisema
that a leopard rarely changes its spots.
ya kwamba hata chui anabadilisha yale madoadoa yake, huwa habadilishi.
Huwa habadilishi. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we dismissed them.
Kwa hivyo tukawaondoa, tukawafuta
And they continued with their life.
na wakaendelea na maisha yao.
Why was that?
Ni kwa nini hayo?
It's because of their conduct.
Ni kwa sababu ya tabia.
It was not honorable.
Tabia yao haikuwa ya kuheshimika, haikuwa tabia nzuri.
It was not honorable. Having your conduct honorable.
Kufanya tabia zako ziwe za kupenda nzuri, lazima tuwe na tabia nzuri ama mienendo mizuri.
We must have honorable conduct. We must have honorable conduct.
Lazima tuwe na matendo mazuri.
What do your neighbors think about you
Majirani wa kuwaza vipi
as far as salvation is concerned?
iwapo wokovu utahusika?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
As far as salvation is concerned,
Wakati wokovu unaangaliwa,
do they consider you a saved Christian
je, wanakuchukulia kuwa mtu aliyeokoa kaka?
or a saved Christian?
Aha. Mkristo aliyeokoka ama Mkristo mwokovu?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Or you're just a church goer?
Ama wewe tu ni mtu wa kuhudhuria kanisani?
You're just a church goer.
Wewe ni mtu tu wa kuhudhuria kanisa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Can they even call you to pray for their sick child?
Je, hata wanaweza kuita uombe mtoto wao mgonjwa?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Or they know that one, no, no, no.
Ama wanajua huyo hapana.
Having your conduct honorable
Mienendo yenu ama tabia zenyu zikiwa nzuri
among the Gentiles.
miongoni mwa mataifa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Holiness is not hidden.
Utakatifu haufichiki, haufichwi.
It is not hidden. It is observable.
Ni jambo linaloonekana, huonekana.
It is observable. Praise the Lord. You know, the unbelieving world
Bwana asifiwe. Unajua ulimwengu ambao haujaamini
may accuse believers falsely,
ya kwamba wanawasingizia waumini,
but it cannot ignore
lakini hawatapuuzilia
consistent godly character.
ile tabia ya kuendelea kuonyesha uungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because the Bible says, against you as evildoers, they speak against you.
Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba wanawasingizia.
There are many people who speak against you.
Kuna watu wengi ambao wanawasingizia.
There are many people who speak against this church.
Kuna watu wengi wanasingizia kanisa hili.
There are many people who even speak against the pastor.
Hata kuna watu wengi wanaomsingizia mchungaji.
I am a recipient of very bad SMSs.
Mchungaji amepata jumbe mbaya sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because my number is on the notice boards, on the signboards.
Kwa sababu nambari yake ya simu iko kwenye ubango letu,
And I'm not removing the number.
na hiyo nambari haitaiondoa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And I will not send those numbers
Na sitatuma hizo nambari.
to Safaricom. Tuma namba ya mkora kwa hiyo namba.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
They speak.
Wanaongea, wanaongea, lakini hiyo inatimiza andiko ambalo Yesu alisema ya kwamba wafaa kuwa waangalifu wakati mtu asemaye mazuri kukuhusu.
They speak. But that is fulfilling a scripture that Jesus said, that you need to be very careful when every person speaks good of you. Praise the Lord. When they speak evil, then that confirms to me that that portion of the scripture
Bwana asifiwe. Wakati wanaongea maovu, hilo linadhihirisha kwangu ya kwamba sehemu hiyo ya maandiko linadhihirika katika maisha yangu.
is being manifested in my life in the name of Jesus Christ. There are people who speak against this church.
Yesu Kristo. Kuna watu ambao wanasingizia kanisa hili.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That it is a rich church. It is a rich church.
Ya kwamba ni kanisa tajiri.
Praise the Lord.
Bwana, ya kwamba nasimama hapa na kusema
That I stand here and I say that I'm pastoring the richest church in Umoja Lanet.
ya kwamba nachunga kanisa ambalo ni tajiri zaidi hapa Umoja Lanet, na mtu anakwazika.
And somebody is offended. Somebody is offended.
Mtu anakwazika. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. You may not have held your million,
Huenda haujashika milioni yako, lakini naongea imani ya kwamba utaishika milioni yako, utakuwa na milioni yako kwa jina la Yesu Kristo.
but I'm speaking faith that you shall hold your million. You shall hold your million in the name of Jesus Christ. Which is better, to say that I'm pastoring a rich church
Ni gani bora, kusema ya kwamba nachunga kanisa tajiri ama kusema kinyume chake?
or to say the opposite? It cannot be. We can never say the negative because we know whom we believe in.
Haitawezekana. Hatutaongea maneno hasi, maana tunajua tunayemwamini, twaelewa tunayemwamini katika jina la Yesu Kristo.
We know whom we believe in, in the name of Jesus Christ. So they observe.
Kwa hivyo wanatazama, wanatazama, wengine wanakwazika.
They observe. Others are offended. When I say that I'm not a poor pastor,
Wakati nasema mimi si mchungaji maskini, Bwana asifiwe.
praise the Lord. When I say that I'm not a poor pastor,
Wakati nasema mimi si mchungaji maskini,
they think I have 10 million in my account.
wanafikiria nina milioni 10 katika hazina yangu.
I am confessing.
Ninakiri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because confession brings possession.
Maana kukiri kunaleta kumiliki.
Even today, as you go home, you go saying, I am not a poor member.
Hata leo unapoenda nyumbani uende ukisema ya kwamba mimi si mshirika maskini, mimi si mshirika maskini, mimi si mshirika mgonjwa, mimi si mshirika mgonjwa, mimi si maskini, na familia yangu si familia maskini.
I am not a poor member. I am not a sick member. I am not a sick member. I am not a poor member. My family is not a poor family. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because out of the abundance of the heart, the mouth speaks.
Maana kutokana na utele wa moyo mdomo hukiri.
Death and life are in the power of the tongue.
Kifo na uhai vimo katika nchi ya ulimi.
And we choose to love.
Na kisha tunachagua kupenda, tunachagua kupenda uhai, tunachagua kupenda uhai.
We choose to love life. We choose to love life. So let us have our conduct honorable.
Kwa hivyo wacha tuwe na matendo yetu mazuri, watatuzingizia, lakini Biblia inasema huenda
They will speak against us. But the Bible says that they may, by your good works,
kwa kuweza kutazama matendo yenu mazuri wanayotazama.
which they observe.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So the phrase that says that which they observe,
Kwa hivyo nafasi ama sehemu ambayo inasema kwamba watazamapo, Bwana asifiwe,
praise the Lord, it is significant.
ni muhimu, ni muhimu.
It is significant. In the Greeks,
Katika tafsiri ya Kigiriki
the word observe talks about close inspection.
neno hili kutazama linamaanisha kule kuchunguza kwa karibu, kule kuchunguza ama kukagua kwa karibu, kukagua ukiwa karibu.
Close inspection. Close inspection.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. There are people who will just look at you.
Kuna watu tu ambao watakutazama kisha wanakuangalia tu.
They are just looking at you. I have said here, not once, not twice, that every believer occupies a kind of a pulpit
Nimesema hapa si mara moja wala mara mbili ya kwamba kila muumini ya kwamba anamiliki aina fulani ya majukwaa
and preaches a kind of sermon
na anahubiri aina fulani ya ujumbe kila siku kwa tabia zao, kwa tabia zao.
every day by their lifestyle. By their lifestyle. And there are many that are observing.
Na kuna wengi wanaotazama, wengi wanatazama matendo yako mazuri ambayo wanayatazama.
They are observing your good works, which they observe. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So let us do good works because somebody is observing.
Kwa hivyo wacheni tuwe na matendo mazuri kwa sababu mtu anatazama.
Let us have our conduct honorable.
Wacha matendo yetu yawe mazuri,
Let us have our conduct honorable.
wacha tuweze kuwa na matendo mema.
If our good conduct certificate
Iwapo cheti chetu cha tabia
was to be signed by our neighbors
kingeweza kutiwa saini na majirani na hata watu wa jamaa zetu, je, ingeweza kuhitimu?
and our relatives, would it pass the test? Would it pass the test?
Ingehitimu mtihani huo, ama pengine ingewekwa kando?
Or they will have reservations?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So let us have good conduct that is honorable.
Kwa hivyo wacheni tuwe na matendo mema ambayo ni ya kuheshimika.
Let us do good works which they observe and glorify God.
Tutende matendo mema ambayo wakiyatazama watamtukuza Mungu, watamtukuza Mungu.
And glorify God. Praise the Lord. The world is watching.
Bwana asifiwe. Ulimwengu unatazama, ulimwengu unatazama ya kwamba kanisa limeshinikizwa, ya kwamba kanisa lina shida, la kanisa kisha linashtakiwa.
The world is watching. The church is under pressure. The church is under crisis. The church is under accusations. They will say all manner of things against the church because we know that they speak against us as evildoers.
Watasema mambo dhidi ya kanisa, maana tunajua ya kwamba wanatusingizia kama watenda mabaya.
Praise the Lord. They speak against us as evildoers.
Bwana asifiwe. Wanatusingizia kuwa watenda mabaya.
We are not the evildoers.
Sisi watenda mabaya ni wale wanaotusingizia.
It is those that speak against us. Praise the Lord. But may they see good works that they are observing.
Bwana asifiwe. Lakini wacha waone matendo mema ambayo wanayatazama, wacha waone ambayo wanatazama,
May they see good works that they are observing and glorify God. And glorify God.
wamtukuze Mungu na waweze kumtukuza Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are not saved by works, but by our good works, we can cause others to glorify God.
Hatujaokoka kwa matendo, lakini kwa matendo yetu mema tunaweza wafanya wengine wamtukuze Mungu.
We can cause others to glorify God.
Tunaweza wafanya wengine wamtukuze Mungu.
We shall have a series, God willing, in the course of the year,
Tutakuwa na msururu kama ni mapenzi ya Mungu katikati ya mwaka kuhusu matendo mema, kuhusu matendo mema ama mienendo mema.
about good works, good conduct. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And we'll also have another series about the ignorance of the foolish men.
Na kisha tuko na msururu mwingine kuhusu upumbavu wa hawa watu wapumbavu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Yeah, it is a series.
Ni msururu na ni kutoka katika Biblia.
And it is from the Bible. We will cover that. But I plead, as Peter was talking to these five churches,
Tutashughulikia hayo, lakini nawaomba kama Petro anavyowanenea haya makanisa tano,
let us have our conduct honorable.
wacha tabia yetu iwe kuheshimika.
Let nothing evil be pronounced concerning us.
Neno ovu lisiweze kunenwa dhidi yetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You remember that funny joke
Unakumbuka huo mchezo ama mzaha mbaya
that has been brought in church?
ambao umeletwa kanisani?
And I plead by the mercies of God that it shall not be propagated in churches.
Na nawaomba kwa rehema za Bwana isienezwe katika makanisa,
That a pastor went to purchase items in the Arabian world.
ya kwamba mchungaji akanena kununua bidhaa katika nchi ya Waarabu,
And they buy and buy and buy and buy so that they can pick all of them and ship back to the country.
wakanunua na kununua waweke kwenye shehena kurudi katika nchi.
But now that he's buying,
Na kwa sasa wakati ananunua,
the luggage continues increasing.
ya kwamba mzigo unaendelea kuongezeka, na anamuomba Mwarabu mmoja
And he asks one Arab to help him store those goods,
amsaidie kusukuma bidhaa hizo aweze kuziweka ili akaweze kuzibeba kwa pamoja.
to keep them, so that now he can ship them collectively. This man from Kenya is afraid that if he leaves them on the corridor, they might be stolen.
Huyu mtu kutoka Kenya anashangaa, anaogopa ya kwamba akiziacha pale kando ya nyumba zitaibiwa.
And the story goes that to his surprise,
Na kisha hadithi inaendelea kwamba atashangazwa.
this Arab person tells him, just leave them there.
Huyu mtu Mwarabu anamwambia ya kwamba ziache tu hapo, hakuna atakayeziiba.
Nobody will steal them. There are no Christians here.
Hamna Wakristo hapa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Kuna watu wanachoma. Praise the Lord. It is a sad story.
Amen. Ni kisa kibaya, ni kisa kibaya, kwa sababu tabia ya nchi kama ya Kenya
It's a sad story. Because the conduct of a country like Kenya that is declared 80% Christians,
ambayo asilimia 80 inatangazwa kuwa Wakristo,
the conduct is not honorable.
ya kwamba tabia zao haziheshimiki,
The evildoers are still observing.
ya kwamba watenda mabaya wangali wanatazama.
I listened to a discussion
Niliweza kusikiliza marumbano
last, I think a week or so ago,
pengine juma moja lililopita hivi
about a deputy governor from Northeastern
kuhusu naibu wa gavana kule kaskazini.
coming to protest on a radio station
Alikuwa anakuja kupinga katika idhaa moja
about one politician that had said that Northeastern have stolen all their money.
ya kwamba kuhusu mwanasiasa mmoja ambaye alisema watu kule kusini wameiba, kaskazini wameiba pesa.
And this governor, deputy governor, I'm mentioning that because it's in public domain,
Na huyu naibu wa gavana, nasema haya kwa sababu yamo katika ulingo wa umma,
he challenged the interviewee on radio
akaweza kumpa changamoto aliyekuwa akimtahini ya kwamba katika nchi ya Kenya
that in Kenya, there is only one governor that is in prison right now
ya kwamba kunaye gavana mmoja ambaye amefungwa jerani leo kwa sababu ya ufisadi.
because of corruption, and he's not from Northeastern. And he was saying, leave us alone.
Sema tuacheni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And you see, they are observing.
Na unaona wanatazama, wanatazama.
They are observing. I pray by the mercies of God.
Naomba kwa rehema za Bwana,
I pray that by mercies of God, that our conduct is honorable.
naomba kwa rehema za Bwana ya kwamba mienendo yetu iheshimike, ya kwamba tunapofanya kazi wacha kuwe na tofauti.
That when we are working, let there be a difference. Let them say that these ones are Christians.
Wacha waseme hawa kuna Wakristo,
Let them see that, because they are observing.
wacha waone hayo kwa sababu wanatazama.
May they glorify God.
Wacha wamtukuze Mungu, ya kwamba kweli tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu, tuna huyu mtu hapa ambaye ni Mkristo, ya kwamba hatukosea.
That, hey, we thank God. We thank God. We have this person here that is a Christian, that we did not go south.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So Peter is pleading from the word, beloved, I beg.
Kwa hivyo Petro anawasihi kutokana na neno wapenzi na wasihi.
He continues all the way from verse number 11 to verse number 12 at the end.
Anaendelea hivyo kuanzia mstari wa 11 hadi na mstari wa 12 mwishoni.
That is where he puts the full stop.
Hapo ndipo anaweka kikomo.
So all the things that he has begged is not only about abstaining from fleshly lusts,
Kwa hivyo mambo yote ambayo ameomba sio kuepukana na tamaa za mwili pekee, hata pia
but also to have a conduct that is honorable,
kuwa na matendo ya kuheshimika,
that we may have works that are good, that are observable,
ya kwamba tunaweza kuwa na matendo mema ambayo yanatazamwa,
that the Gentiles would glorify God
na ya kwamba mataifa watamtukuza Mungu kwa kutazama tu Tabia zetu.
by just observing our conduct. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And I pray that from today, that God will give us the grace, that God will give us the grace, the grace for abstinence, the grace for honorable conduct, the grace for doing good works, the grace that will cause others to see
Na naomba kuanzia leo ya kwamba Mungu atatupa neema, ya kwamba Mungu atatupa neema, neema ya kuepukana, neema ya matendo mema ya heshima, neema ya kutenda matendo mema, neema ambayo itawafanya wengine waone na kisha wamweze kumwamini Mungu katika jina la Yesu Kristo.
and put their trust in God. In the name of Jesus Christ. He says that glorify God in the day of their visitation, in the day of visitation.
Anasema wamtukuze Mungu siku ya kujiriwa. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So this can refer
Hii inaweza wakilisha
both to personal salvation encounters,
katika wokovu wa kibinafsi na kupatana na Bwana asifiwe, na kauli ama hukumu ya kiungu, ya kwamba watu hawa wanaweza ona matendo mema na wamtukuze Mungu siku ya kujiriwa, ya kwamba wamekuwa na patano la kibinafsi, ya kwamba siku ya kujiriwa kwao, hiyo ndio siku ya kujiriwa kwao.
praise the Lord, and to divine judgment. That these people can see the good works and glorify God in that day. They have a personal encounter. That is their day of visitation. That is their day of visitation. There is a man that Jesus went to visit.
Kuna mtu ambaye Yesu alienda kumtembelea, na wakati wa kumtembelea akamwambia huyo mtu, wokovu umekuja nyumbani pako.
And during that visitation, he told the man, salvation has come to your house.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. The day of visitation.
Siku ya kujiriwa, siku ya kujiriwa.
The day of visitation. So may we do good works so that those that observe glorify God.
Kwa hivyo tutende matendo mema na ili wanaotutazama wamtukuze Mungu katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. So from verse number 13, he talks about submission.
Kwa hiyo kuanzia mstari wa 13 anaongea kuhusu kujitoa.
He talks about submission.
Kujitoa.
Then he starts with the word therefore.
Kwa hivyo anaanzia na neno ikiwa.
Praise the Lord. When we were starting 1 Peter chapter number 2,
Tulipokuwa tukianza Petro mlango wa pili,
he started with therefore,
alianza kwa neno basi,
because he was combining chapter number 1 with what he was saying in chapter number 2.
kwa sababu alikuwa anajumuisha aliyosema katika mlango wa kwanza na wa pili.
And now in verse number 13, he starts with therefore submit yourself to every ordinance of man for the Lord's sake.
Na sasa katika mstari wa 13, tiini kila muamliwacho na watu kwa ajili ya Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
For the Lord's sake, whether to the king as supreme
Kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni mfalme
or to governors,
ama mwenye cheo kikubwa,
as to those who are sent by him for the punishment of evildoers and for the praise of those who do good.
ikiwa ni wakubwa kama wanaotumwa naye ili kuwalipiza kisasi watenda mabaya na kuwasifu watenda mema.
Praise the Lord. Submission.
Kule kutii, anasema tiini katika mamlaka ya wanadamu, mkatii mamlaka ya wanadamu.
He talks about submission to human authority. Submission to human authority. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, Peter had some authority to address this issue,
Petro alikuwa na mamlaka ili kuweza kushughulikia shida hii, ya kwamba katika maisha yake
because in his lifetime, he had some experiences that caused civil disobedience.
alikuwa na uzoefu ambako kulifanya kutotii.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In his previous life, you remember that he cut somebody's ear
Katika maisha yake ya kale, kumbuka ya kwamba alikata sikio la mtu na ilikuwa aende kwenye aingie jela,
and he was to go to prison. And Jesus had to quickly take the ear and return.
na kwa upesi Yesu alichukua sikio na akarudisha.
And those soldiers were still ignorant.
Na hao majeshi walikuwa na mapuuza, hawakuona muujiza
They could not see the miracle and believe that truly this is the Son of God.
na kuamini ya kwamba kwa hakika huyu ni mwana wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I read somewhere that Jesus Christ had to make sure that Malchus' ear is restored
Nilisoma mahali fulani ya kwamba Yesu Kristo alihakikisha ni sikio la yule Mark lilirudishwa ili aweze kuharibu ushuhuda,
to destroy the evidence so that Peter cannot be charged in court
ili Petro asiweze kupelekwa kotini
of cutting somebody's ear.
ahukumiwe kukata mtu sikio.
He returned it.
Alirudisha.
There was no evidence.
Kwa hivyo hakukuwa na ushahidi, kwa sababu Yesu alikuwa na mpango kwa Petro, alikuwa na ufunuo, alikuwa na ufunuo.
Because Jesus had a plan with Peter. He had a revelation. He had a revelation. It is Peter that would preach.
Ni Petro atakayehubiri,
And there were 3,000 converts on a day.
na kukawa na watu waliokoka 3,000 siku moja.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So he was to maintain the church in Jerusalem.
Kwa hivyo Lazima angehakikisha kuna kanisa Yerusalemu.
He was the local pastor
Alikuwa ni mchungaji wa pale kijijini pale Yerusalemu,
in Jerusalem, even as Paul was sent to the Gentiles.
hata wakati Paulo anatupwa kwa mataifa.
So he had cut out some work for him,
Kwa hivyo alikuwa na kazi yake ya kufanya,
and he did not want him to rot in jail.
na hakutaka aweze kuangamia kule kwenye gereza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So he says, submit yourself.
Kwa hivyo anasema tiini, tiini ninyi wenyewe.
In Acts chapter number 5,
Katika Matendo ya Mitume 5
verse number 29,
mstari wa 29,
Peter had gone in a situation where there was a civil unrest.
ya kwamba Petro amejipata katika mahala ambapo kulikuwa na furugu,
And they had answered that they are not obeying men.
na walikuwa wamejibu ya kwamba hawatii watu.
You remember the story in Acts chapter number 5.
Unakumbuka kisa hicho cha Matendo ya Mitume 5, lakini akajibu.
But he answered. Even when the Bible says that Peter and the other apostles answered and said,
Hata wakati Biblia inasema ya kwamba Petro na mitume wengine wakajibu akisema.
praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It's mostly likely
Huenda zaidi pengine ni Petro aliyejibu.
it is Peter that answered. Praise the Lord. It is Peter that was the spokesman.
Sifiwe. Petro ndiye alikuwa msemaji,
And he was saying that we ought to obey God rather than men.
na akasema ya kwamba imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
And this is accurate.
Na hii ni sahihi, na huu ni ukweli, na hili ni andiko.
And this is factual. And this is scriptural. We ought to obey God rather than men.
Yatupasa tumtii Mungu kuliko mwanadamu.
So when it comes to 1 Peter chapter number 2, verse number 13, he is reminding the church to submit themselves to every ordinance of man for the Lord's sake.
Kwa hivyo akiingia katika Petro mlango wa mstari wa 13, analikumbusha kanisa watii, wajitolee wenyewe katika kauli yoyote mwanadamu kwa ajili ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
For the Lord's sake.
Kwa ajili ya Bwana.
So he commands believers
Kwa hivyo anawaamrisha waumini
to submit to governmental structures.
waweze kutii katika nyadhifa za serikali.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And he says it's for the Lord's sake.
Na anasema ni kwa ajili ya Bwana, ni kwa ajili ya Bwana.
It's for the Lord's sake. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Not because rulers are perfect,
Si kwa sababu viongozi ni wako wenye haki,
but because God is sovereign.
lakini kwa sababu Mungu ni mkuu.
God is sovereign.
Mungu ni mkuu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God is sovereign.
Mungu ndiye mkuu zaidi.
Rulers may be imperfect.
Huenda watawala wakawa ni sahihi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But submission is not weakness.
Lakini kutii si udhaifu.
It is never weakness.
Kutii si kuwa na udhaifu.
It is spiritual intelligence.
Ni hekima ya kiroho.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because there is no authority.
Kwa sababu hamna mamlaka.
We read that in, I think in Romans,
Tunasoma hayo katika kitabu cha Warumi ya kwamba kila mamlaka yamewekwa pale kwa ajili ya Mungu.
that every authority is placed there because of God. There is no authority that comes if it is not the Lord that has ordained it.
Hamna mamlaka yajayo kama si Bwana ameweza kuyateua.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So it is not a weakness.
Kwa hivyo si udhaifu.
He says, submit yourselves.
Kwa hivyo anasema tiini, tiini kila.
Submit yourself. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Every believer here, we understand that God works through order.
Kila muumini hapa tunaelewa ya kwamba Mungu hufanya kazi kupitia amri.
God works through order.
Anafanya kazi kupitia amri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Order.
Amri
Praise the Lord. Everything must be done decently and in order.
ya kwamba mambo yote lazima yafanywe kwa mpangilio na kwa njia ifaayo.
Praise the Lord. So God uses order.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu ana mpango ya kwamba hautakuwa na mamlaka kama hauko chini ya mamlaka.
You can never have authority if you are not under authority. The centurion that went to Jesus,
Ya kwamba yule jeshi alienda kwa Yesu, alienda akamwambia Yesu ya kwamba sema neno, hauhitaji kuja mahali pangu, ya kwamba mimi ni mtu aliye chini ya mamlaka, namwambia moja aende na mwingine namwambia aje na anakuja.
he went and told Jesus, just say a word. You don't need to come to my place. I'm also a man under authority. I tell one, go, he goes. And I tell one, come, he comes. And Jesus commended his faith because he appreciated the order.
Na Yesu akaweza kupendekeza imani yake kwa sababu alifurahia amri ama
He appreciated the order. Praise the Lord. Mpangilio.
mpangilio. Bwana asifiwe.
That this person honors authority.
Ya kwamba huyu mtu anaheshimu mamlaka, ya kwamba nena tu neno na mtumishi wangu atapona.
He said, just speak a word and my servant will be healed. Praise the Lord. So there is order, and God works through order,
Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna mpangilio na Mungu anafanya kazi kupitia mpangilio,
even in imperfect systems.
ya kwamba katika hali ambayo si timilifu, wakati wa Kristo wanakataa mamlaka,
When Christians reject authority, they often end up mirroring
Kwa hivyo wanatokea kuonyesha
the same spirit of lawlessness
ya kwamba roho ambao hautii, ambao wanashikilia kupinga.
that they claim to oppose. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have heard even in our nation, there are people that say that they have left church,
Hata katika taifa letu tumesikia kuna watu wasemao wameacha kanisa, ya kwamba watatembelea kanisa, ya kwamba watamtumia mchungaji salamu.
that they will visit a church, that they will send greetings to a pastor. Praise the Lord. It's the same order of lawlessness.
Bwana asifiwe. Hii ndiyo hali ya kutotii sheria, ni hali ya kutotii sheria, na Mungu ni Mungu wa mpangilio.
It's the same order of lawlessness. And God works through order.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. When we read this scripture, we discover the definition of governments from the word.
Tunaposoma andiko hili tunagundua maelezo ya serikali kutokana na kazi.
So the scripture tells us that governments are instruments
Kwa hivyo maandiko yanatuambia ya kwamba serikali ni chombo
for punishing evil and praising good.
cha kuadhibu waovu na kusifu watenda mema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because in verse number 14, he says, as to those who are sent by him for the punishment of evildoers and for the praise of who do good.
Katika mstari wa 14 Biblia inasema kwamba ikiwa kuwalipiza kisasi watendao mabaya, tusome tena, ikiwa ni wakubwa kama wanaotumwa naye ili kuwalipiza kisasi watenda mabaya na kuwasifu watenda mema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So government systems, government systems, government systems, they punish evil and they praise that which is good.
Kwa hivyo mfumo wa serikali, mfumo wa serikali, mfumo wa serikali wanaadhibu waovu na wanasifu watenda mema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we are called
Kwa hivyo tumeitwa kuwaombea, kuwaombea.
to pray for them, to pray for them. I want to read a few verses
Nataka kusoma mistari michache,
from the scriptures that talks about authority.
mistari michache kutoka kwa maandiko ambayo yanaongea kuhusu mamlaka.
Maybe I may just quote them.
Huenda pengine tu nikaweza kuyanakili tu.
Proverbs 24 verse number 21.
Mithali
24:21.
24 mstari wa 21.
The Bible says that my son, fear the Lord and the king, and do not associate with those who are changeable. So the Bible tells us, fear the Lord and fear the king.
Biblia inatuambia kwamba tumche, tuwaheshimu wafalme na tumche Mungu.
In Jeremiah 29 verse number 7,
Katika Yeremia 29 mstari wa 7
we have used this scripture to pray in this church,
tumetumia andiko hili kuomba hapa kanisani.
that seek peace of the city where I have caused you to be carried away captive, and pray to the Lord for it, for in its peace you will also have peace. If you read in, I think King James or NIV talks about, for when it prospers, we shall also prosper.
Inasema hivi katika Yeremia 29 mstari wa 7. Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkaombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Pray to the Lord for it.
Mkamuombee Bwana, ukauombee mji huo Bwana, maana ukiweza kustawi nanyi pia mtastawi.
Pray to the Lord for it. Because if it prospers, you too will prosper. So we don't wish Kenya to go down.
Kwa hivyo hatutatakia Kenya mabaya.
We are praying that Kenya will prosper.
Tunaomba Kenya itastawi.
We are praying that Nakuru City shall prosper.
Tunaomba mji wa Nakuru utastawi, kwa sababu wenyewe ukistawi nanyi pia mtastawi.
Because if it prospers, you too will also prosper. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So we have to pray.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tuombe, lazima tuombe katika jina la Yesu Kristo.
We have to pray in the name of Jesus Christ. We have to pray.
Lazima tuombe.
Jesus said, give to Caesar what belongs to Caesar, and to God what belongs to God.
Yesu akasema, mpatie Kaisari kilicho cha Kaisari na cha Mungu kilicho cha Mungu.
And that tells us there are things that belong to Caesar.
Na hilo linatuambia kuna mambo yaliyo ni ya Kaisari, kuna mambo ama vitu ambavyo ni vya serikali na kuna vitu ambavyo ni vya Mungu.
There are things that belong to government. And there are things that belong to God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Romans 13 verse number 1.
Warumi 13 mstari wa kwanza.
The Bible says that every person must be subject to governing authorities. Praise the Lord. For there is no authority except from God, and the authorities that exist are appointed by God.
Bwana asifiwe. Katika lugha ya Kiswahili Biblia inasema ni Warumi 13:1, kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamiliwa na Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It does not mean all rulers and government officials are good men who obey God.
Ya kwamba haimaanishi viongozi wote wa serikali na watawala ni watu wanaompenda Mungu.
Praise the Lord. In fact, when Paul was writing this
Bwana asifiwe. Kwa hakika Paulo alipokuwa akiandika haya kwa Warumi,
to the Romans, they had the worst leader,
walikuwa na kiongozi mbaya zaidi, Nilo ambaye alikuwa katika mamlaka wakati ule, lakini kando na kukosea anasema ya kwamba aliteuliwa na Mungu.
Nero. who was in power then. But in spite of the errors, he was saying that he's appointed by God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Sometimes God will permit evil
Kwa hivyo wakati Mungu ataruhusu maovu, viongozi waovu ili wakuwe na nguvu
rulers to gain power as a punishment to people for their sins.
kama wakuadhibu watu kwa ajili ya dhambi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God allows evil.
Mungu anaruhusu maovu.
God allows evil.
Mungu anaruhusu maovu.
How do you tell that the Son of God is being carried by the devil?
Utawezaje kusema ya kwamba mwana wa Mungu ya kwamba anabebwa na Ibilisi, ya kwamba Ibilisi akambeba akamuinua mahala pa juu na Ibilisi akamchukua?
And the devil took him to the higher places? And the devil took him. Praise the Lord. We know the story of Job.
Bwana asifiwe. Tunajua kisa cha Ayubu.
He was good.
Alikuwa mtu mwema, alikuwa mwenye haki,
He was righteous. And the devil appears to where God is.
na Ibilisi anatokea mahala ambapo Mungu yuko,
And God volunteers Job
na Mungu anamtoa Ayubu kwa Ibilisi, ya kwamba anaweza kumteua Ayubu kwa Ibilisi.
to the devil. He volunteers Job to the devil.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So just note,
Kwa hivyo tupata kuelewa, ni vizuri kuelewa
sometimes God will permit evil rulers.
wakati mwingine Mungu anaruhusu watawala waovu.
Even the children of Israel, the many times they sinned before the Lord, He gave them to their enemies.
Hata wana wa Israeli mara mingi walipoasi mbele za Bwana aliwapatia kwa maadui. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Because godly repentance or godly sorrow brings repentance.
Kwa sababu kutubu kwa uungu ama hofu ya Mungu inaleta kutubu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So there are verses in the scriptures that tells us about submission to authority.
Kwa hivyo kuna na mistari katika Biblia ambayo inatuambia kutii mamlaka.
We are taught to submit to one another in the fear of God.
Tunaambia kwamba tiini baina yenu katika kumhofu Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When we were covering the book of Jude,
Tulipokuwa tukishughulikia kitabu cha Yuda,
we discovered in verse number 8
tukagundua katika mstari wa 8
that there are people that are evil in this present time.
kuna watu ambao ni waovu wakati huu, ya kwamba wanaharibu mwili, wanakosa kutii mamlaka, wanakosa kutii mamlaka, na kisha wananena maovu kwa wakuu.
They defile the flesh. They reject authority. They reject authority. And they speak evil of dignitaries. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They speak evil of the honored ones.
Wananena maovu kwa walioheshimika.
Let us give honor where honor is due.
Wacha tutoe heshima mahali heshima inahitajika.
Praise the Lord. We should not reject authority.
Bwana asifiwe. Tusikatae mamlaka.
Kenya can be unruly
Huenda Kenya ikakosa kuwa na kufuata sheria ikikataa mamlaka.
if we reject authority. You have seen in places where there is a lot of traffic jam.
Unaona mahala ambapo kumekuwa na msongamano wa magari.
And Kenyans, everybody is a juaji.
Aha.
Praise the Lord.
Amen.
They overlap and overlap.
Ya kwamba wanapita kando na kupita kando,
And they have numbers of their MPs on speed dial. They cannot be arrested. Praise the Lord.
na kisha wana nambari za viongozi wao wa bunge, hawezi shikwa.
So they cause a gridlock.
Kwa hivyo wanasababisha maovu,
And the traffic police would come
na kisha polisi wa trafiki watakuja, watasema kuwe na mpangilio, ama nyinyi mtafanya vile mnavyotaka, na kuwafanya watu waweze kupata funzo.
and say, let us have order, or you do it your way. And to make people learn a lesson, sometimes these officers leave and control the other side that is cooperating
Wakati mwingine hawa afisa huondoka na wakisha wanaelekeza upande ambao unakubaliana, hata mtakapopata adhabu, mkiweza kupata funzo, kisha watakuja na kuambia mrudi kwenye njia.
until you learn your lesson. And now once you learn your lesson, now he can come and can you go back to lane? In fact, they call us observe lane discipline.
Tunaambia kwamba tufuate sheria za barabara.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But when we reject authority,
Lakini tukikosa kutii mamlaka, tunapokosa kutii mamlaka, kwa hivyo tunakuwa kama watu waovu katika nyakati hizi zilizomo, ya kwamba walinena maovu hata kwa walioheshimika.
then we are behaving like evil men in those present times. They spoke evil even of their honored ones. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And right now people speak evil
Na hata sasa watu wananena maovu hata dhidi ya mchungaji wao, dhidi ya walioteuliwa wa Mungu.
even against their pastors, against the anointed men of God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They sometimes don't even speak
Wakati mwingine hata waongei kwa mdomo, wanafika kiwango ama hatua nyingine hata kuweza kuandika.
verbally. They go to the next extent of even typing it. And then you are there as a born-again Christian,
Na wewe kama Mkristo aliyeokoka, kwa pale unasoma walioyasema, kisha unaenda kuambia rafiki yako
reading their comments. And you go and tell your friends, that bishop was abused.
kwamba huyu askofu alitusiwa.
I'll send you the link. Don't be a partaker with them.
Nitakupa. Usiwe wahusika pamoja nao, usiwe wahusika pamoja nao.
Don't be a partaker. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Even those that send me those messages,
Hata wanaonitumia hizo jumbe sitaziweka kwenye runinga.
I'll not screenshot them here. For what purpose?
Kwa faida gani?
To seek sympathy.
Kuomba pengine huruma kutoka kwa nani?
From who? Praise the Lord. I think God hardens us in his own way.
Mungu anatufanya wagumu kwa njia zake, na tunaomba neema, tunaomba tupate neema kwa jina la Yesu.
And we pray for grace. We pray for grace in the name of Jesus Christ. So he says,
Kwa hivyo anasema
submit to every ordinance of man.
tiini mamlaka ya wanadamu popote mlipo, hata katika kanisa hili na huko katika idara, kuna mamlaka ya mtu, kuna mamlaka ya watu, kuna mtu aliyeteuliwa katika idara hiyo.
Wherever you are, even in this church, and you are in a department, there are ordinances of man. There are authorities. There is the person in charge of that department. Submit yourself to every ordinance of man
Wewe kubaliana na tii kwa kila cheo ambacho kimetolewa kwa wanadamu kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya Bwana.
for the Lord's sake. For the Lord's sake. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Do it for the Lord's sake.
Ufanye hayo kwa ajili ya Bwana, huenda upendelee, lakini fanya kwa ajili ya Bwana.
You may not like them, but do it for the Lord's sake. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Do it for the Lord's sake.
Uifanye kwa ajili ya Bwana.
Praise the Lord. In verse number 15, it says that for this is the will of God.
Bwana asifiwe. Mstari wa 15 anasema kwa sababu ndio mapenzi ya Mungu.
Praise the Lord. For this is the will of God.
Bwana asifiwe. Kwa sababu ndio mapenzi ya Mungu.
We had said that we'll have a series about the ignorance of the foolish men.
Tulisema ya kwamba tutakuwa na msululu wa mafunzo kuhusu upumbavu kwa wale wanaopuuza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That we may put to silence the ignorance of the foolish men.
Ili tukaweze kunyamazisha ujinga wa watu wapumbavu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is God's will.
Ni mapenzi ya Mungu.
This is the will of God, that we submit ourselves
Ni mapenzi ya Mungu ya kwamba tuweze kutii kwa kila mamlaka iliyotolewa kwa wanadamu.
to every ordinance of man. We put a comma there.
Tuweke komo pale.
We start next time.
Tutaanza wakati wa mwingine katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Father, Lord, we thank you.
Baba Mungu, tunakushukuru.
Thank you, Lord, because of speaking to us through your word.
Asante kwa kutunenea kupitia neno lako.
Father, Lord, thank you because of your instructions that we need to submit to every ordinance of man.
Mungu Baba, asante kwa maagizo yako ya kwamba twafaa kutii kwa kila mamlaka ya wanadamu, ya kwamba Bwana twafaa kuepuka kutokana na tamaa za mwili, ili Bwana tutende matendo mema,
That, Father, we are supposed to abstain from every lust of flesh. That, Father, we may do good works. That even our accusers may see our good deeds
hata watu zingizi hao wataona matendo yetu mema na wakutukuze jina lako.
and glorify your name. Father, Lord, we surrender our all to you.
Baba Mungu, tutatoa yote kwako, utusamehe Bwana, na Bwana usiwezeshe kutembea katika kutii neno lako.
Forgive us, Lord, and Lord, cause us to walk in obedience of your word. We thank you this morning and we bless you.
Tukushukuru asubuhi ya leo na tukubariki.
This is our prayer in Jesus' name.
Hili ni ombi letu katika jina la Yesu.
We say amen.
Sote tuseme amina.
Amen. Thank you so much.
Asanteni sana.
God bless you.
Bwana wabariki.
Give the Lord a good hand clap
Patie Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu.
in Jesus' mighty name. Amen.
Amen.